Tulibaki tunaulizana, je, huyo ni nani ambaye alikuja na gari, yani kuwafata huko ambako JC pamoja na Batundui walikuwa wameenda. Tukumbuke kwamba JC alienda nyumbani kwa Batundui ambapo mke wake yupo. Huyu Batundui tunajua ndio dereva wake. Lakini sasa ile tu wamefika, yani JC na Batundui, wakati Batundui anasalimiana na mke wake pale, kuna gari ilikuwa inakuja na ikaja kufunga breki mbele yao. Walishtuka sana kumuona yule mtu ambaye alifika pale. Sasa tubaki tunaulizana ya kwamba je, huyo mtu aliyefika ni nani? Niseme tu nangu jina Lucas Lumbasi, mtayarishaji Alitontoni, na huyo mtu aliyeshuka ni Tamia. JC anaenda kutuambia kwamba nilikunja uso kimshangao sana, maana ilikuwa ni kama sielewi. Batundui akanitazama kwa mkazo ulioonyesha alielewa hilo ni janga tayari. Nami nikawa sasa nashindwa kungamua bado kwa nini ilikuwa ni mwanamke huyo ndiye aliyefika hapa. Alisimama huko huko akatuangalia kiumakini sana, huku sasa nywele zake mpya za kizungu zikipeperushwa kwa upepo mkali wa eneo ambalo alikuwa amesimama. Basi nadhani ilikuwa tu kujua huyu kwamba ni nani, labda kama yuko pamoja nasi, kwa sababu Batundui akamjibu kwa Kiingereza akisema kwamba huyu ni rafiki yetu, tunamfahamu na tulitangulia tukamwacha nyuma. Kwa hiyo Batundui akawaambia kwamba watangulie ndani kwanza ili sisi tukampokee na kuja naye, yani akijaribu kuonyesha hali kwamba iko shwari. Sasa naye Vera akakubali hilo na kumwambia Turam ya kwamba na Mama Trisha kwamba waelekee ndani. Sasa mimi nilihisi kuchoka sana. Mambo bado niliendelea kuyatazama. Ni kwanza mdoni nilikuwa namtazama Tamia huku sasa alikokuwa, na nisielewe imekuwaje mpaka akafika hapo na kwa nini Tamia aje. Sasa Batundui akawa anatazama huko kiumakini sana na kusema kwamba huyu ametufuatilia. Swali, je, ni kwa nini katufuatilia? Batundui alisema hivyo. Sasa mimi nikamwangalia na kusema ya kwamba wewe hem tukajue. Sasa hapo hapo nikaanza kutembea, Batundui akifuata pia hadi tulipomfikia mwanamke huyo na kusimama mbele yake. Vumbi hapo likiwa sasa limetulia wakati kwa sababu alifunga break hiyo. Hai, basi tu. Yeye alikuwa amevaa t-shirt tu kieusi na ya mikono mifupi nini. Kwa hiyo baada ya sisi kumfikia pale, Batundui akasema kwamba madam, kwa nini uko hapa? Yaani umefikaje huku kwa? Tamia akamkatiza akasema kwamba hilo ni swali linalotaka kujua jibu lenu nyie kwanza. Mmekuja kufanya nini huku? Akauliza hivyo. Nikiwa sasa nakaangalia kiumakini, nikauliza kwamba wewe na kuhusu nini tulichokuwa tunafanya huku? Akanambia, he, inanihusu nini? Wewe umefunga domo lako hilo, naongea na huyu. Aliniambia hivyo, nikabaki kumtazama tu kwa hisia. Tamia akasema kwamba wewe, nataka uniambie kwa nini nimekuja huku? Tamia akamuuliza hivyo tena. Batundui akanitazama. Mimi pia nikamwangalia lakini kwa jicho la chini. Akasema kwamba Batundui ongea, la sivyo nitamwambia dada uli. Nikasema hey. Sasa Batundui akasema kwamba Madam Tamia, hakuna chochote kibaya nimefanya, tumekuja tu kuna saa JC kutembea tu huku. Batundui aliongea hivyo. Sasa Tamia akauliza kwamba yani unajifanya una akili sana, si ndio? Au unaona mimi ni mjinga? Batundui akabakia kimya. Tamia akasema kwamba kwa hiyo kumbe mlikuwa mna deal yenu kabisa. Mkamdanganya dada, oh tunaenda wapi? Sijui wapi wapi. Wewe. Kumbe mnakuja kuiona familia yako. Tamia alisema hivyo. Tukabaki kumtazama tu kwa makini. Tamia akasema kwamba yani una familia kabisa Batu. Na dada hajui. Kwa nini hajui? Kwa sababu umewaficha huko kote, si ndio? Unaogopa nini? Oh, iko wazi. Hawana vyeti hao eh? Na akijua atakutibua, si ndio? Sasa kwani unataka nini? Yaani mpaka unaamua kutufuatilia mpaka huko kote, nia yako ni nini sana? Nilimuuliza hivyo. Akaongea kwa dharau akasema kwamba nilijua tu kuna kitu ulikuwa unaficha. Eti naenda kutembea. Kwa hiyo kwa sababu ni sasa hivi yani unaweza ku sweet talk dada yangu, yani ukadhani sasa na sisi wengine tutafumba macho eh. Tena nikadhani labda unamcheat ili nije nikuumbue vizuri. Kumbe umeshajenga mpaka timu na watu wake. Mnafichiana makucha tu. Hey. Bertha ataipenda hii. Yaani hiki kipuzi kisijani tukiteke tu. Msikilizaji, ni mwambie Batundui maksudi kwamba hiki kipuzi sijui tukiteke huku huku. Tamia akauliza kwa jaziba nini? Batundui akasema madam, nisikie, kinachoendelea hapa sio jambo rahisi kwa. Nikasema we Batu. Nikamzuia.
Nilimzuia Batundui asijishushe namna hiyo. Tamia akasema kwamba umesemaje? Mniteke, mniteke mimi? Haya ya. Tena ngoja. Tamia akasema hivyo na kutoa simu yake. Batundui akaomba akasema, Madam Tamia tafadhali. Tamia akasema, we ngoja, si mnataka kuniteka? Sasa subiri. Batundui akasema, mke wangu ni mjamzito. Tamia akatulia kwanza na kumwangalia. Nakuomba sana. Na mtoto mdogo mwingine na anahitaji msaada. Jesse ni doctor, anampatia tu assistance ya kitabibu tu because na mimi ndio pekee ambaye natakiwa kumsaidia. Sijaonana naye muda mrefu sasa, please. Kuwa mwenye ubinadamu, usinionee huruma mimi, muonee tu huruma mwanamke mwenzako. Mwamba alisema hivyo kiupole tu. Sasa mimi nilikuwa nikimtazama Batundui kimkazo. Sikupenda ajishushe namna hiyo kwa Tamia, utadhani yeye ndo alikuwa Bertha bwana. Lakini nikatulia kuona kama ombi lake lingesikilizwa. Tamia akawa bado anamwangalia kiutulivu. Kisha akasema kwamba mwanamke mwenzangu kivipi? Mimi na ndugu naye? Nikang'ata meno kwa kuhisi hasira. Tamia akasema kwamba hayo yote kayaongee kwa dada, sio mimi. Ungekuwa unataka kuonewa huruma kweli, ungemwambia, lakini ukajifanya na akili zaidi, kudata na huyo best yako, si ndio? Sasa ngoja nimwambie. Na si mmepanga kuniteka? Ngoja tu, yani ngoja tu hata nimbipo alafu mniteke. Sawa eh? Uone huruma ya Bertha ilivyo nzuri. Tamia akasema hivyo na kunyanyua simu kwa nia ya kufanya alichosema. Kwa hiyo unafikiri kwamba ukimwambia Bertha ambacho tumekuja kufanya huku atatufanya nini? Ah, si ndio subiria sasa nimwambie ili uone. Nimpigie hapa hapa umuelezee na huyu mshenzi mwenzio huyo kwa nini mmemdanganya mnaenda wapi? Kumbe kaificha familia ya magaidi huku. Na wewe ndio unakuja kujifanya mwamposa wao, si ndio? Ah, msikilizaji, yani binti alikuwa na roho mbaya hiki kidogo. Nikaingiwa na hasira kutokana na maneno yake hayo. Nami nikamwambia kwamba sawa, fanya unavyofanya. Tamia akasema haya. Kwa jeuri ya kuwasha simu yake akionyesha kutafuta namba ya Bertha, Batundui akaniita akasema JC. Batundui akaita kwa namna iliyoonyesha wasiwasi. Nikamwambia Tamia kwamba ukishamaliza kumwambia dada yako kuhusu hili, mwambie pia kuhusu issue yako wewe na Sebastian. Tamia alikuwa karibu kuiweka simu yake sikioni. Niliposema hivyo naye akanitazama kiumakini sana. Batundui pia akaniangalia. Ya, usiniangalie. Go on. Endelea. Ukishamaliza kumwambia dada yako, mkumbushe pia kuhusiana na issue yako na Sebastian. Nini? Maningini. Yaani unamaanisha nini? Ha. Hicho hicho kilichokuja upesi akilini mwako kabla ya vyote. Au unataka niseme mbele ya Batundui? Basi Tamia akaangalia na Batundui, nikiona wazi kwamba alielewa nimemaanisha nini na asingetaka niseme ndio, lakini akaniambia kwamba sielewi unacho ni, yani nini kuhusu yani mimi na mjomba unamaanisha nini? Oh, hamna shida. Hakuna haja ya kufichiana lolote, maana umejua na siri yetu mimi na Batu. Kwa hiyo hata yeye akijua ya kwako itakuwa ni fair sana. Uongo kaka? Nikasema hivyo, Batundui akatikisa kichwa kubaliana nami, huku sasa Tamia akinikazia macho zaidi. Sebastian anamkoa huyu demu. Nikamwambia hivyo Batundui. Batundui akakaza macho kimshangao na kumwangalia Tamia. He, nini unasemaje? Yaani uona matatizo eh? Ni upuzi gani unarupoka? Ingekuwa ni upuzi usingeshusha hiyo simu niliposema. Ah, kumbe hicho ndio kimekupa kiburi eh? Mimi nimeshangaa tu mdogo wangu eh? Yani naomba usimuhusishe anko wangu na mimi kwa yani kwa kipi yani? Kumbe una wazimu zaidi ya mchumba aliyetoka kuzimu eh? Hivi kweli nani akuamini ukisema kwamba mimi natoka kimapenzi na mjomba wangu? Eh? Umetunukiwa akili ya uchizi nini? Au ya ufala? Au mdudu gani? Tulia baby, okay? Siongei pumba. Na wewe unalijua hilo. Na evidence ninayo. Evidence gani? Wewe hiki kishenzi hivi kinaenda mpaka chumbani kwake Sebastian. Unafanya utumbo wao live. Na Lisiana yuko nje yani. Nimwambia Batundui, Batundui akashangaa akasema, acha basi. Mshenzi mwenyewe unaongea pumba tu. Alafu na we Batu unajifanya mpambe sana wa huyu mpumbavu sasa hivi, si ndio? Tamia alionekana kuvurugwa. Sasa mimi nikatoa simu yangu na kuanza kuyavuta madini, nikijua karata ya mwisho kumaliza huu mchezo ilikuwa ya kwangu. Tamia akimnyoshia Batundui simu huku sasa akimtazama kiukali, akanasema kwamba unajikuta umeshusha heshima sasa, si ndio eh? Nyie wote ni wapumbavu tu. I say, ngoja nimwambie anko muone atakachokifanya. Yaani wewe ni mpuuzi sana yani. Unadiriki vipi yani kunipakazia mimi eh?
Maneno yake akaishia hapo baada ya kumuonyesha simu yangu. Hapo sasa nikiwa nimeweka video ile niliyorekodi siku ile, nimewakutaniza huko chumbani bila wao kutambua. Tamia akatumbua macho hayo, akimeza mate kwa namna iliyojaa hofu. Kisha akaniangalia usoni tena akiwa haelewi kwa nini haelewi. Vipi? Nikusaidie kumalizia hilo neno au? Ha? Ulitaka kusema ujinga, si ndio? Definition yake ndio hiyo kwenye video. Nikamwambia kitulivu tu. Tamia akaweka uso wenye wasiwasi na kutazama simu yangu tena, akiniangalia machoni tena, kisha akitazama tena kama vile haamini. Unasikia hizo fyonzo hizo, ha? Bro, mtoto ananyonya mtambo wangu. Nikamwambia hivyo Batundui. Jamaa aliniangalia kimkazo, bila shaka akiwa na hamu ya kutaka kuona kile nilichomuonyesha mwanamke huyo. Na kwenye kona ya jicho langu nikaona upesi pale Tamia alipotaka kuikwapua simu yangu, nami nikakuepesha mkono haraka na kusababisha ikose. Nikamnyoshia kidole sasa nikimtazama kwa ukali, yeye akiwa sasa amejawa na hofu tu usoni. Wewe, wewe nitakuzibua. Unataka kushika simu yako hii? Alibaki kunitazama tu kwa hisia za hofu. Nikampatia Batundui simu yangu na kusema kwamba mashahidi wawili ni bora kuliko mmoja. Yasema nini? Batundui akamalizia, hayo ni maneno kutoka kwenye Bible. Batundui alijibu hivyo na kuipokea simu yangu. Sasa Tamia akasema, wewe Jesse. Alisema hivyo huku sasa akitaka kuzuia simu isiende kwa jamaa. Nikamnyoshia kidole kumzuia, huku Batundui akirudi nyuma kidogo na kuanza kuangalia. Nami nikamwambia mwanamke huyo kwamba leo ndio umelijua jina langu. Ha? Kwamba leo ndio umeamua kutamka Jesse. Basi Tamia akasema kwamba Jesse, Jesse sikiliza, hiyo sio kwanza ulikuwa. Batundui akakatiza kwa kusema kwamba damn. Batundui alisema hivyo na kumkatisha. Nikamwangalia kusema kwamba oya, mambo ni fire eh. Da. Jesse, nisingeamini kabisa ni. Batundui akaniambia hivyo. Asa Tamia akajishika kwenye paji la uso kwa kuonekana amechoka. Nikamwambia kwamba haya, ulikuwa unampiga Bertha. Piga Bertha. Akatoa mkono wake kichwani kusema kwamba Jesse, nakuomba usije, nisije kufanyaje? Mpigie dada yako bwana. Sio unataka kumpigia? Nilimsemesha hivyo kiukali. Akaweka sura ya hofu na kutikisa kichwa eti nimuonee huruma. Nikaweka umakini zaidi na kumwambia kwamba najua hili limeendelea kwa muda sasa. Ushahidi ninao, lakini nikatulia tu kwa sababu mimi sina kichwa kibovu kama cha kwako ama cha kwenu nyie. Unapofikiri mimi ni mjinga, kila unaponiona mimi nakaa kimya, tambua kwamba nusu ya huo ujinga kwako ni kitu kizima. Tamia, nakuonya, usije kuthubutu kuingia kwenye anga zangu tena. Niliongea kwa mkazo sana, naye akabaki kunishusha na kunipandisha kwa njia yenye hofu. Nikasema ya kwamba nenda sasa karopoke kwa dada yako, kwamba JC kakudanganya, anaenda kupumzika, kumbe alienda kuwasaidia magaidi. Alafu na mimi nimuonyeshe hii, sawa eh? Hapana JC, nenda kamwambie. Nenda kamwambie afu tuone. Tutaona hii mizani itakuwa nzito kwa upande wa nani. Nikamsemesha hivyo kwa uthabiti. Sasa akasema hapana, sitamwambia kwanza hujafanya baya. No, naomba unisamee JC, nakuomba tu ifute hiyo video. Mimi sitakusumbua tena, sita. Oya, mimi haunisumbui kwa lolote, umesikia? Haunisumbui kwa lolote, malaya wewe, na usinipangie. Nimwambie hivyo kiukali, akaonekana kukosa sana amani. Naye Batundui akapiga ulimi kwa kusikitika na kutikisa kichwa kwa kutokuamini. So unajifanya kwamba una roho mbaya sana, si ndio? Kufanya hayo yote tangu Tanzania mpaka sasa ili nini? Ufuate nyayo za dadako? Hauwezi kuwa kama Bertha hata siku na moja. Yaani tena ujue hilo. Uko naye kwa sababu tu mmetoka kwa mama mmoja. Lakini wewe kwake ni kero kubwa sana. Anatamani hata akuondoe. Yaani basi tu ni hiyo damu tu ndio ambayo imemchanganya, au unadanganya? Niliongea hivyo kwa urubuni tu, Batundui akanipa kichwa akasema kwamba sio uongo. Tamia akaanza kushtua kwikwi za kilio na kudondosha machozi kwa huzuni. Nilikuwa nimepata nafasi ya kutesa. Yaani wewe kwake ni mzigo lizito sana. Anakubeba kwa kulazimika, lakini hauna maana yoyote kwake. Hauna. Na kaa ujue kwamba hizi habari yani zikifika, yani ndio ujue kwamba utakuwa yani utakuwa hauna faida yoyote kabisa. Yani ndio itakuwa kuisha. Basi mimi nikazidi kumponda. Tamia alionekana kushikwa na uchungu mwingi sana, akilia na kutazama chini kwa huzuni. Nikamwangalia Batundui na kukuta sasa na tabasamu kiasi, nami nikatabasamu kijeuri pia na kumsogelea mwanamke huyo, kisha nikaambia kwamba usije kunifungulia hilo bakuli lako tena. Nishakwambia ukiniona pita kule. Na baada ya hapa, yani tambua tu nimekufunga ganjani kwangu.
Sawa eh? You are my bitch now. My nini? Tamia akabaki kulia tu kwa kwiki huku sasa akitazama chini. Nikamwambia wewe nijibu bwana. Akashtuka na kusema kwamba I'm your bitch. Akasema usisahau, yani usisahau kabisa hilo sawa. Kuanzia leo nitafanya chochote ambacho nataka kwako, pumbavu wewe. Nikaendelea kuongea hivyo. Nilikuwa nikimsemesha karibu kabisa na uso wake, yeye akiangalia chini kwa kuishiwa ujanja tu. Nami nikarudi nyuma na kumgeukia Batundui ambaye aliniangalia kwa njia makini lakini kwa ukaribia kutabasamu. Nikajikuta natabasamu pia na kutikisa kichwa kama kusikitika, nikiwa nahisi msisimko mwingi kuitoa kero yangu namna hiyo. Naye jamaa sasa akaleta ganja chake kuunganisha na cha kwangu kishikaji. Hapo sasa ambacho kingefuata ilikuwa ni kumwambia huyo mpuzi aondoke kwenda alikojua yeye. Aendelee kutulia hivyo hivyo. Atulie hivyo hivyo kinyonge kama ilivyotakiwa. Kwa nikamwambia Tamia kwamba njia ya kurudia nyumbani unaijua. Akanitazama usoni kimkazo akasema. Na nikamwambia hey, usiongee chochote sepa. Nikamwamuru namna hiyo. Akabaki kuniangalia kama vile bado hatujamalizana hapo. Na najua alichokuwa anawaza ni kuhusu hii video, lakini sikutaka mjadala zaidi. Nikamwonyesha kwa ishara kuwa ageuke na kuondoka. Na ila ameanza tu kufungua mlango wa gari lake. Sauti ilisikika ikiita dokta. Sauti iliyoita hivyo ikafanya sasa wote tugeuke nyuma na kumuona Eriet akiwa sasa anakuja mbio kutuelekea. Ilikuwa ni kwa namna yenye taharuki. Nasi tukaendelea kumwangalia alipotukaribia upesi, sasa akisema kwa kikabila kitu fulani hivi chenye kutia hofu. Batundui hakusubiria lolote na upesi akatoka hapo mbio akielekea huko kwenye nyumba kwa kasi, huku Eriet akianza kunivuta mkono pia. Bila shaka kulikuwa kuna tatizo kwa upande wake Vera. Nami pia nikaanza kukimbia kuelekea huko hadi tulipofika ndani, kukuta Vera akiwa amelala chali, yani ni kama mtu aliyepoteza fahamu na mwili wake ukitetemeka mithili ya kurukaruka kana kwamba alishikwa na kiharusi. Asa Batundui pamoja na wengine wakawa sasa wakijaribu kumwamsha Vera bila mafanikio. Mwanamke huyo alipoendelea kufumba macho tu huku mwili wake kutetemeka sana, nikafika hapo chini na kumshika Vera mkononi, huku sasa nikimwambia Reti ya kwamba naomba begi langu. Dada huyo akabaki kunitazama tu. Batundui akamwambia kwamba is bag. Ndio Eriet sasa akakimbilia upande mwingine ndani hapo haraka. Nikauliza kwamba ameanguka kabisa au ilikuwaje? Sasa Mama Trisha akakisia nilichomaanisha na kujibu ya kwamba akasema atajipata kutengeneza sijui tape then kasiti chini, najua anachoka and then analala tu njia hii. Alijaribu kuongea Kiswahili huku sasa akitoa machozi kwa huzuni, na alimshikilia Turam pia ambaye hakuelewa iliyokuwa akiendelea. Naye Batundui akaniambia kwamba ise huyo alikuwa anataka kutengeneza chai ndio. Nikasema okay, nimeelewa. Nikamkatisha. Ni hapa ndio Eriet akawa sasa amerejea na begi langu akinipatia, na mimi sasa kulifungua upesi. Nikatoa vifaa vya kufanyia vipimo vya msukumo wa damu, ile tunaita nini, kafe ya kufungia mkononi na kuubana vyema ili sasa kusimamisha damu kutoka kwenye mshipa wa artery kutembea. Alafu sasa ikiwa sasa imeunganishwa na kile kifaa cha kusikilizia mapigo ya moyo na midundiko mingine ya damu mwilini. Kwa hiyo nikaukaza mkono wake wa kulia mpaka kwenye kipimo kilichotosha, kisha nikavaa vya masikioni na kuanza kusikiliza mapigo ya moyo wake na msukumo wa damu. Sekunde kama 20 tu hivi za kuhamisha kifaa hapa na pale kusikilizia kwa umakini, nami nikawa nimegundua tatizo lilikuwa ni nini. Basi Batundui akaniita, Eriet akauliza kwamba dokta, what's the problem with my sister? Eriet akauliza kwa hofu sana akiwa amepiga magoti karibu na Vera. Na mimi nikavua hicho kipimo na kumwambia Batundui ya kwamba inabidi tumpeleke hospitali Batu. Batundui akauliza kwamba what? Yeah, huyu ameshikwa na preeclampsia. Hii huwa inawapata sana wajawazito kama hivi. Kwa hiyo alafu sasa yeye pressure ya damu iko high sana. Kwa hiyo itakuwa ni mbaya zaidi nao, maana amebakiza mwezi kujifungua. Nimwambie hivyo. Sasa Eriet akasema kwamba but she can't go to hospital doctor. Nilibaki kumtazama tu, lakini pia Mama Trisha akasema kwamba oh my God, Vera, Vera, mama utamuke na Vera. Mama Trisha alimuita hivyo rafiki yake na kuanza kuongea vitu nisivyo hata vielewa. Sasa wakaniuliza kwamba hakuna dawa yoyote JC ambayo tumpatie. Nikasema huyu anahitajika kwenda hospitali huyu Batu. Hii ni hatari sana, inaweza kusababisha kifo kwa mtoto. Nilisema hivyo. Sasa Mama Trisha akasema kwamba lakini doctor, kugo kwa hospital yaweza leta mburu, they are not citizen of Kenya. Kuna restrictions, akijaonwa baadaye watafukuzwa.
Basi Batu naye akasema ya kwamba Jesse, tufanye basi mpango Jesse, tulete sasa madaktari huku huku. Mimi nitalipa kwa lolote. Na nikamwambia huo muda Batu, huo muda Batu. Nilimkatisha, akabaki kunitazama tu kwa kutatizika. Nikamwambia kwamba nisikilize, hapa tunaweza tu tukafanya hivi, tumpeleke kwenye moja ya hospitali ya. Nilikuja kukatishwa baada ya kuitwa. Wote tukamtazama Vera, kwa kuwa ni yeye ndiye aliyeniita. Aliniita tu kivivu akiita dokta, huku sasa akiwa anageuza geuza kichwa chake, jasho likiwa linamtoka kwa wingi. Alikuwa akirejesha fahamu. Basi Eriat akaanza kumuita kwa hisia. Batundu naye akamuita Vera. Vera akasema ya kwamba Bejaka, help my baby doctor. Vera akasema hivyo kwa sauti ya chini, akiwa sasa amefumba macho. Nilimwangalia kwa kutatizika sana baada ya yeye kusema hivyo, na ombi lake lilikuwa limebeba maana pana kabla sijatambua. Batundu akasema kwamba Jesse anarejesha fahamu, hali yake inaweza ku... Maneno yake yakakatishwa baada ya Eriat kusema jambo fulani kikabila. Wote tukamtazama na kutambua alituonesha kwamba maji ya tumbo la uzazi la Vera yalimwagika akiwa amelowana kwa chini. Mtoto alitaka kuja. Aise, Batundui akapandisha hisia akasema kwamba Vera, Jesse, bado 1 month. Ilitakiwa kuwa 1 month kabla ya wakati. Vera. Basi Mama Trisha akasema Eriat, go get mama yake Jabir, hurry up, hurry up. Basi Mama Trisha akamwambia hivyo. Batundui akauliza kwamba huyo ni nani? Mama akasema kwamba ni rafiki, she can help, tumsaidie. Sasa Batundui akasema kwamba yani alete mtoto Joy, it is dangerous. Her blood pressure iko high sana na atasukumaje ikiwa hivi? Batundui akamwambia hivyo kwa hisia. Nilikuwa nikimtazama tu Vera kwa hisia makini sana. Wengine walipoendelea kuionyesha ile taharuki yao nini, akiwa sasa ameacha kutetemeka hivi na zaidi kutokwa na jasho jingi. Nami nikatazama upande wa mbele zaidi. Kulikuwa na kama dining ndogo yani, na hapo meza pana hivi ambao iliwekwa kuzungukwa na viti vinne. Nikaingiwa na wazo moja ambalo halikuonekana kuwa sahihi, lakini nikifikiria na hali iliyokuwa ikiendelea hapa, huyu mwanamke angekufa muda si mrefu kama nisingetenda kwa haraka. Kwa nikafumba macho nikiwa nahisi msisimko wa hali ya juu mwilini, wa hisia nyingi zenye kuvurugana tu. Basi nilishusha pumzi na kufumbua macho, kisha nikasimama kabisa na kumwambia kwamba mshike miguuni tumnyanyue Batu. Waambie hawa waende kusafisha ile meza pale, waitandike na shuka. Niliongea upesi huku sasa nikikunja mikono ya t-shirt langu. Naye Batundui akasimama na kuuliza kwamba yani wataka unafanya nini? Nataka nifanye C-section hapa. Nilimwambia hivyo. Akaonekana kushangaa akasema, yani hapa? Wengine walikuwa wakitazama sana. Nami nikamwambia jamaa ya kwamba hatuna muda wa kupoteza, fanya kama ninavyokuambia. Batundui akasema lakini Jesse, una hakika? Batundui akaishia hapo tu baada ya mimi kubaki nimemwangalia tu kwa utulivu. Naye akajituliza na kuanza sasa kumuongelesha Eriat kikabila pamoja na Mama Trisha kuwaagiza wafanye nilivyosema. Walionekana kushangaa pia, lakini aliwaamuru watii. Nao sasa wakatoka hapo pesi kutupisha tulipoanza kumbeba Vera kwa uangalifu. Hii sasa lingekuwa ni jambo zito sana kufanya, na ilibidi tu, maana nilielewa mtoto kuja na damu ya mwanamke huyo kuwa juu juu ilikuwa ni hatari sana. Nami sasa nikiweka tu imani kwamba kile nilichotaka kufanya kifanikiwe tu ili kuweza kuwaokoa mama na mtoto wake. Wakati tulipoanza kumpeleka Vera mezani, Eriat alikuwa ameshatandika mashuka mawili nadhani, kwa juu likiwa la blueberry, ikiwa yani ilikuwa ni kama tunaenda kumweka kwenye kitanda cha hospitali. Nasi tukafanikiwa kumweka hapo vizuri kabisa, akilala chali huku sasa bado akihangaika ndani ya hali yake ya sintofahamu. Nikataka kurudi upesi kuchukua begi langu, lakini tayari alikuwa ameniletea Eriat, na kugeuka huko sasa kuwafanya nitambue sasa kwamba Tamia alikuwepo hapa bado. Mwanamke huyo alikuwa amesimama pale mlangoni akitazama aliyoendelea humu kwa umakini sana. Nami nikampuzia tu na kupokea begi langu, nikianza kutoa vifaa vilivyokuwemo kwa ajili ya upasuaji. Ilikuwa ni kama Mungu tu sijui alinipa akili kubeba vitu hivi hiyo jana kule hospitali, maana sikudhani chochote kati ya vifaa vya kupasulia kingehitajika leo, ila niliweka tu kama tahadhari. Na sasa ndio ningeona ikiwa Mungu angenitumia kuiepusha hatari. Kwa hiyo nikatoa hiki na kile na kuweka kitini, nikavua saa pia, nami nikaomba taa ya hapo juu iwashwe. Kisha kila mlango na dirisha lifungwe. Walitumia umeme wa sola. Inaonekana walipoanza kufanya hivyo ilimbidi Tamia aingie ndani pia, kwa kuonekana hakutaka kupitwa na hili nadhani. Huenda tu ilikuwa ni kielele chake nadhani. Kwa hiyo hali ya ugiza ikaupa nguvu iliyotosha mwanga wa taa uliomulika Vera. Nami nikamwambia Batundui amuondoe Turam hapo, labda kumpeleka chumbani. Kwa hiyo likawa ni jambo ambalo Eriat akafanya, akambeba dogo na kutokomea naye ndani zaidi. Nami nikabaki hapo sasa nikiwa na Batundui kama mume.
Na Mama Trisha kama muuguzi wangu. Kufanya upasuaji siku zote msikilizaji ilihitaji msaada, na ningemuelekeza vya kunipa pia kwa msaada wake Batundui. Kisha nikamwambia Mama Trisha alete kibeseni kisafi kabisa. Mama Trisha akajaribu kumuita Tamia aje kusaidia kwa hilo, akidhani rafiki yetu, lakini mwanamke huyo akabaki huko huko. Alikuwa anaogopa. Uso yani ulikuwa umeonyesha wazi kabisa anaogopa, na mimi sikumjali. Na Batundui ndio akaenda kufuata kibeseni hicho, nami nikaanza sasa kumfunika Vera kwa kinguo, yani kinguo karatasi hivi chenye wazi mraba katikati. Batundui alipoleta kibeseni, vile vifaa nikavitia humo na kuviosha kwa dawa. Kisha nikamwomba Matrisha amtolee nguo yake ya ndani wakati mimi nilipomuondolea nguo za juu kufikia kifuani. Taratibu hizo zilipomalizika, tukamgeuza Vera kidogo ili anipe mgongo. Nami sasa nikatafuta kwa umakini mshipa nyuma ya nyonga yake ili nimchome sindano ya ganzi. Ilibidi sasa niitumie sindano kuhakikisha kwamba nakausha maji kwa upande huo mpaka ganzi ienee mwilini vyema kwa muda mfupi. Kisha baada ya kufanikisha hilo, sasa tukamgeuza alale chali tena. Vera sasa akawa amefunikwa mwilini kuacha sehemu ya kati ya tumbo lake wazi. Huyu mwanamke alikuwa na asili fulani hivi ya Uarabu, ingawa alikuwa ni mweusi, na sehemu ya kiuno mpaka kufikia tumboni ilijaa michirizi mingi sana ya ngozi. Batundui alikuwa na raha sana. Nikamwekea dawa ya maji mshipani kwa kuiunganisha na mirija mifupi ambayo sasa nikatundika juu ya waya wa kebo nadhani uliopitia pembeni ukutani. Sasa nikalipaka dawa tumbo lake, huku sasa hapo Vera akiwa sasa anaongeongea bila kujitambua na macho akiwa amefumba. Nami sasa nikatulia kwanza. Nilikuwa naitazama saa yangu pale nilipoiegesha kitini, nikiwa nahesabu dakika zilizopita toka nimemchoma ganzi. Na kwa kutulia tu hivyo ikafanya sasa Mama Trisha aanze kuniuliza tatizo lilikuwa ni nini. Mimi sikumjibu. Na hilo sasa likafanya Batundui naye aanze kuuliza kama kulikuwa na shida. Mama Trisha akawa sasa akinishurutisha nianze kazi, maana alihofia sana hali ya rafiki yake. Lakini mimi nilijua bado ganzi haikuwa imeenea vyema. Hivyo kama ningeanza kumpasua Vera, angeweza kupatwa na mshtuko mkubwa kujumuisha na shida yake hii nyingine, na hivyo angekufa papo hapo. Kwa kweli hii ilikuwa ni hatari. Sasa Harriet akawa amerejea akiwa sasa bila Thuram. Naye sasa akafikia kusema kwa Kiingereza kuwa alifanikiwa kumlaza mtoto na alitaka kujua nini kiliendelea sasa. Mama Trisha akaonyesha kupaniki sana kwa kusema hakujua shida nini, maana niliacha tu kufanya nilichotaka kufanya. Nao wote wakaanza kunisemesha kwa kusii. Batundui akaniomba niharakishe pia baada ya kuona mke wake anaanza kushusha upumuaji wake wa uzito kuwa wa taratibu. Nami hapo sasa ndo nikaamua kuanza kazi sasa. Vifaa vikiwa pembeni kwa mpangilio, nikaanza kuomba kupewa kisu kidogo cha kukatia. Nililishika tumbo la Vera na kuanza kulikata kutokea upande mmoja na kuvuka kitovu kwa mstari mmoja bila kurudia rudia hadi nilipofanikiwa kufikia upande mwingine kwa umakini wa hali ya juu, yani ili mwanamke huyu asishtuke. Akawa sasa ameendelea kutulia tu nilipomaliza kufanya hivyo, nami sasa nikakitoa kisu kusasa damu ni zilizomtoka zikiwa za kiwango cha chini sana. Na nashukuru Mungu, hilo lilionyesha ganzi ilikuwa imefanya kazi yake vyema. Kisha sasa nikaomba vitenganishi sasa. Nikaviweka kwa uangalifu nilipochana na kuanza kulisambaza hilo tumbo. Yaani nilikuwa naliachanisha kana kwamba nimefungua zipu iliyo ngumu kuachia njia kwenye meno yake. Na hilo sasa likamtia hofu Harriet, ambaye sasa akafumba macho huku akifunika mdomo wake. Mimi nikaendelea kuachanisha hiyo nyama ya juu mpaka njia kubakia wazi. Kisha nikakata sasa na ya ndani kiasi na kuanza kuiachanisha kwa mikono. Tundu dogo ilobaki likaniruhusu kuingiza kiganja kimoja na kuanza kukitafuta kichwa cha mtoto. Nami nikajitahidi sasa kukishika kwa uangalifu humo ndani kwa ndani na kuanza kukivuta. Jambo hili likiwa sasa linatazamwa kwa ukakasi mwingi na wote waliokuwepo hapo. Nikakitoa kichwa cha mtoto kwa nje na kuvuta kimwili chake kwa uangalifu hadi nikafanikiwa kukitoa chote. Oya. Batundui akaanza kucheka fulani hivi kama haamini. Hapo nikiwa sasa nimemshikilia mtoto wake mdogo kweli kweli, huku kitovu kirefu kutoka tumboni kwa mama yake kikinyanyuka pamoja naye. Na Harriet akafanya upesi kuleta kishuka laini kama taulo ili sasa tumfunikie mtoto upesi. Baada ya kumwekea nguo hiyo na kumfuta damu kiasi, nikaomba mkasi na kupewa.
Kisha nikaikata kitovu kirefu na kuanza kumrudishia vizuri Vera sehemu zake za nyama zilizochanika. Batundui ndio akawa sasa amembeba mtoto wake mikononi, huku Eriet na Mama Trisha wakimsogelea kumwangalia kwa furaha. Nami sasa nikaomba kusogezewa uzi na vifaa vya kushonea ili nifunike tumbo la Vera. Aise, nikiwa bado makini na hali nzuri ya mwanamke huyu, nikaanza kumpitishia nyuzi upesi, nikiangalia namna alivyokuwa ametulia tu, huku damu yake ikitembea kwa kiwango cha kawaida. Haikuwa juu tena. Nikawaangalia na wengine waliopendelea kuonyesha furaha yao kuelekea uhai mpya ulioletwa. Nami nikamwona Tamia sasa akiwa bado amesimama kule pembeni. Aliniangalia kwa hisia makini sana, ile ya mshangao. Nami nikampuuzia tena na kumalizia kufanya kazi yangu hii niliyoipenda sana, kusaidia wengine. Batundui alinisemesha kwamba haamini anachokiona. Aliongea kwa hisia kwamba JC, siamini kabisa, da Mungu wangu. Nami nikamwangalia na kuachia tabasamu hafifu. Akasema ya kwamba asante sana JC. Mama Trisha naye akasema ya kwamba thank you so much doctor, thank you, thank you so much. Basi Eriet naye akawa ananiambia huku sasa anatokwa na machozi kwa namna ambavyo kwa nashukuru. Akasema ya kwamba asante, asante sana, asante. Basi nikamwambia wasijali, nikamwambia Batundui ya kwamba mtoto bado ni mdogo, angehitaji kifaa cha kumwekea. Batundui akauliza kwamba ni incubator ama? Nikatikisa kichwa kubali. Nikamwambia kwamba itabidi kumpeleka hospitali. Basi akatikisa kichwa kubali na kusema kwamba okay, tutampeleka, shukrani sana kwa hili JC, sijui hata nisemeje. Nikamwambia usijali. Sasa Eriet akamsogelea dada yake na kumshika nywele, akimsemesha kikabila kumwamsha, nami nikamzuia kwa ishara asimwamshe kwanza. Hivyo akarudi nyuma kidogo. Sasa Mama Trisha akauliza kwamba Vera yupoje? Eriet akasema ya kwamba will she be alright? Naye aliuliza. Nikasema ya kwamba yeah, she'll be fine, ila we'll have to add an intensive medical care here ili awe very well. Nikaambia hivyo, wote wakaanza kumshukuru Mungu. Mama Trisha akamuita Tamia kwa mara nyingine, akiuliza kwa nini alisimama tu huko. Naye Batundui akanitazama kwa njia yenye kutatizwa. Asa Tamia akawa kama ameishiwa pauzi na kuangalia chini tu. Nami nikaona ngoja nimalizie kwanza kumweka Vera sawa kila kona na kisha au mengine afuate. Sijui hata ni kwa nini bado mwanamke huyu alikuwa hapa. Kama kuondoka angefungua tu mlango na kuondoka. Alichokuja kufanya huku kabla sijamfundisha adabu muda ule bado nilikikumbuka. Sasa baada ya kuona kihalisi aliyotokea hapa, sijui ilikuwa imemwathiri vipi, lakini mimi sikujali. Ambacho nijali ni yeye kufunga hilo domo lake asimwambie mtu mwingine, na nilikuwa nimeshahakikisha haropoki. Nikiwa sasa naanza kulisafisha tumbo lake Vera kwa juu, Batundui na wengine wakawa sasa wanasemeshana kuhusiana na mtoto huyo. Jambo walilolifikiria kwanza ikiwa ni kumpa jina zuri, na wangemsubiria Vera aamke ili eti wamsumbue kwa kumpa majina mengi mazuri apate tabu kuchagua. Nao wakacheka kidogo kwa furaha. Mtoto alikuwa wa kike, kitu ambacho naona kilimpa furaha sana babake. Nilimwangalia na kuona jinsi alivyombembeleza huku sasa kitabasamu kwa raha iliyojaa, kitoto kikiwa kimejikunja tu bila kuelewa somo. Nami sasa niliporudi tena kumwangalia Vera, nikatambua jambo fulani lililovuta umakini wangu. Pumzi zake zilitulia, ikiwa kama amesinzia kawaida tu, lakini kidole chake kidogo mguuni ni kama kilikuwa kinashtua-shtua kwa mbali hivi. Upesi sasa nikavuta kipimo na kuanza kumpima tena, nikisikiliza kwa umakini mapigo yake ya moyo na mjongeo wa damu. Nami sasa nikamtazama kwa wasiwasi mwingi baada ya kutambua kwamba alikuwa kwenye tatizo zito sana. Kulikuwa ni kuna vizuizi fulani hivi ambavyo ni kama vya kutembeza damu hivi kutoka kwenye mishipa midogo midogo kutokea miguuni mwake vilivyosafiri hadi kufikia mapafu. Na hiyo sasa ilisababisha mshipa wa pulmonary artery yake uanze kuzibwa. I say, naelewa hayo madude yanaboa kuanza kufikiria maana yake, lakini ikiwa huyu mwanamke asingewaishwa hospitali haraka, kifo kilikuwa ni lazima. Sasa wengine wakiwa hawatambui hili, nikawageukia na kusema kwamba tunatakiwa kumpeleka Vera hospitali sasa hivi. Wote wakaniangalia kwa njia ya kushangaa. Nikasema ya kwamba mpe mtoto Matrisha unisaidie kumbeba. Batundui, mkeo yuko hatarini, harakisha sana. Batundui akasema, tatizo nini tena? Batundui akauliza sasa akimpatia mtoto wake Mama Trisha. Nikamwambia kwamba hapa tunahitaji kumpeleka hospitali kubwa Batu. Damu yake imekwama, hebu mbebe vizuri.
Nikamwambia kiharaka haraka. Eric naye akasema kwamba kesi kata doctor. What's wrong? My sister is not okay. Eric aliongea hivyo kwa kutatizwa au kwa kichanganya sijui na kilugha gani. But ndio akasema kwamba but Jesse, which hospital tumpeleke sasa? You know the complication kuhusu. Nikamwambia hey, sijali Batu. Hapa tunampeleka hospitali. Mengine tuombe tu Mungu, lakini Vera aende hospitali. Nilimwambia hivyo Batu akasema kwamba sasa akigundulika JC tena kwa hospital kubwa ndio itakuwa mbaya zaidi. Batu, kwa hiyo nini sasa? Unataka tumwache afe ama? Nilimfokea kwa hasira. Wote wakabaki kunitazama sasa kwa hisia zilizovurugika, yani ambazo ni kama zimevurugika hivi. Sasa nikaongea kwa hisia sana nikasema kwamba nimefanya hii C-section hapa. Ni riski sana na tatizo lake la damu. Batu, hiki ninachokuambia sasa hivi ni kikubwa sana. Anaweza akafa na mtoto anahitaji incubator pia. Kwa mimi siwezi nikawaacha wafe kisa tu ni wahamiaji eti mnaogopa kutenganishwa. Itakuwa ni kama mimi ndo nimewaua Batu. I say, I want to live with it. Batu, fanya ninavyokuambia. Sauti hiyo ilisikika ikitoka kwa Tamia. Nasi wote tukamtazama. Alikuwa amesimama pale pale huku sasa akituangalia kwa namna iliyoonyesha wasiwasi, lakini kwa njia fulani hivi kama vile alijaribu kukaza hisia zake. Mbebeni tumpeleke hospitali fulani hivi naijua watamsaidia bila kuwasumbua, harakisheni. Alisema hivyo tena Tamia. Kwa wengine ingeonekana kama vile alijali, lakini mimi na Batu tukatazamana machoni kimaswali kwa kushindwa kuelewa kihalisi manake. Akatenda upesi yeye mwenyewe kwa kwenda kufungua mlango, kisha akawaambia wanawake wengine kwa Kiingereza kuwa wamlete na mtoto aliyekuwa chumbani twende pamoja naye huko ambako alipasema. Batundui akaonyesha utayari na kumshika miguuni mke wake ili sasa tumnyanyue. Eriet akikimbilia chumbani kumfuata Turam, nami pia nikabaki tu kumtazama Tamia. Nilimwangalia kwa umakini sana, yeye pia akinitazama na kisha kupeleka macho yake pembeni kama kunikwepa. Batu akaanza kuniambia amekubaliana nami kumpeleka mkewe hospitali akiwa na Madam Tamia. Angetusaidia kweli kupata hospitali ambayo msingechukua taarifa zao na kusababisha wafuatiliwe mpaka kujulikana na wahamiaji. Basi hakuwa na budi kubali. Ikawa ni zamu yangu sasa kubaki kwenye kizungumkuti. Hii ilikuwa ni ajabu sana. Mimi sikuweza kung'amua upesi ikiwa Tamia aliteta jambo hilo kwa kutaka kusaidia kutoka moyoni au ikiwa alihisi shinikizo tu. Vipi kama alitaka kutuweka mtegoni? Ningefanya nini? Basi Mama Trisha aliniita, kukafanya sasa nikatishe utizami wangu kumwelekea Tamia. Wakati huo bado nilikuwa namfikiria sana. Nikamshika tu Vera mwilini nikisaidizana na Batundui, nasi tukambeba kwa uangalifu na kuanza kumpeleka kule nje. Ikawa sasa ni kumweka ndani ya gari langu, tukimlaza siti za nyuma, huku sasa Mama Trisha akikaa pamoja naye, yani kwa kukilaza kichwa chake miguuni pake. Harriet alikuwa anaelekea kwenda kuingia kwenye gari la Tamia pamoja na Turam, lakini nikamzuia, nikamwambia aingie kukaa siti ya mbele kwenye gari langu, Batundui aendeshe na mimi ndio ningeingia kwenye gari la Tamia ili atuongoze kwenda huko alikosema. Mimi sikutaka kabisa figisu aina yoyote itendeke. Nilihitaji kuwa na uhakika kwamba mwanamke huyu asingefanya jambo lolote dhidi yetu kwa kigezo cha kusaidia. Basi Tamia alionekana kuhangaishwa kiasi na issue ya mimi kukaa pamoja naye kwenye gari, akiwa na namna fulani hivi ya kununisha sura yake kutokana na kujua jinsi nilivyomchukulia na yeye alivyonichukulia. Lakini hakuwa na namna ila kukubali tu kufuata kila kitu ambacho ningetaka sasa. Akakaa kwenye usukani, mimi pembeni yake, nalo vumbi likaanza kutimka kutokea hapo kwenda hospitalini. Nikimuuliza bila kumwangalia kwamba ni wapi unataka kutupeleka. Tamia bila kuniangalia akajibu ya kwamba ni hospitali fulani tu maeneo ya kule Eldoret kule. Sasa mimi nikamgeukia na kumkazia macho. Akaniangalia kwa ufupi na kutazama mbele, akasema kwamba sio Elgon View kabisa, ni ukiwa unaelekea estate fulani hivi, ila ufike huko kabisa. Hiyo hospitali jina nimelisahau. Basi mimi nikamuuliza umeijuaje? Akajibu nilikuaga napita tu, kichwa kikauma nikaenda. Akajibu hivyo kwa ukavu tu. Nikamuuliza kwamba unaamini kabisa kwamba nitakubali hilo? Tamia akaonekana kutatizika na kushusha pumzi. Akasema ya kwamba kwanza nimuuliza kwamba ulienda kufanya nini kwenye hiyo hospitali mpaka ujue system zake. Yaani kwamba sasa hivi tukiingia na wahamiaji huyu mama hatozinguliwa? Hujanishawishi yani kwenye kuumwa kichwa. Tamia akasema okay, kwanza nilioenda kufanya ya kuhusu. Pili, mimi naomba uache kunigasi kama hivi bwana, hata kama unajua siri yangu bwana nanko. Aliongea sauti yake ikikatika katika kama vile anakaribia kulia. Nikawa sasa nimemtazama kisomi.
Nami nikatikisa kichwa kusikitika na kusema kwamba sijui huwa ni raha gani mnapata kuyaona maisha ya watu wengine kama hayana thamani, alafu nyewe mnajiona ni ndio kama yani viumbe bora zaidi kwenye dunia. Tami akasema, JC, ongea ongea tu, najua utanisema sana mpaka uchoke, wewe ongea tu, hii ni game lako sasa hivi na umeshinda, niache tu basi nimsaidie udada. Nikamkatisha kiukali nikasema kwamba funga mdomo wako. Akatulia na kuendelea kuendesha kwa umakini sana. Basi nikamwambia kwamba unajiongelesha hivyo yani sasa hivi yani kisa nini? Kisa tunampeleka kwenye hospitali unayojua wewe ama? Nikamsemesha kiukali. Akaendelea kubunda tu. Wewe si ndio ambaye ulikuwa unataka na kisabengo chako chote ndio ulikuwa unataka kumsemea Batu? Ha? Unataka kumpa taarifa Bertha kuhusiana mimi na Batu? Eti ngoja muione huruma Bertha. Alafu kibao kilipogeukia ndio ujifanye una roho nzuri sana sasa hivi. Yaani tena usije kujitia kiburi kwamba eti kwa kufanya hivi basi ndio labda mimi nitasahau kila kitu, wewe na familia yako eti ambacho umenifanyia. Oa, tunaenda kumsaidia mke wa Batundui na haupaswi yani haipaswi kujulikana kwa yote ile. Ikijulikana tu sijali kivipi, ile itakuwa ni kwa sababu yako na unajua kitakachofuata baada ya hapo. Nilimwambia hivyo. Tamia alionekana kuwa na hasira iliyochanganyikana na wasiwasi, naye akaendeleza tu utulivu wake na kuendesha. Bado mimi nikaendelea kumtazama kwa hisia kali sana. Kisha nikaangalia mbele na kushusha pumzi tu kuleta utulivu. Ni mambo mengi yalikuwa yamenikaba rohoni nilipokumbukia yote yaliyofanywa na watu aliowaita wake, yani kuyavuruga maisha yangu. Na ingawa si yeye moja kwa moja aliyafanya, ni watu wake. Bado nilimchukia sana kwa sababu ya kuwa upande wa hayo mambo kuonyesha aliyafurahia. Na sasa nikiwa nimepata namna ya kumdhibiti asiendelee kujifanya mjeuri kwangu, ingekuwa ni kumweka mahali pake ili nisije kusumbuliwa kwa lolote tena kutoka kwake. Na huo sasa ndio ungekuwa ni mwanzo tu. Sasa mwendo wa kukata saa ukawa umetufikisha maeneo fulani hivi jijini Eldoret ambako mimi sikuwahi kufika kabla, na ndio Tamia sasa akatuongoza hadi kufikia hospitali hii iliyoitwa Medhill. Mimi sikuwa na muda wa kuanza kuuliza ni wapi, ila njiani niliona mabango ya barabara yaliyoandikwa Malaba Road, sijui Nandi, na hiyo sasa ikanifanya nikisie kwamba tulikuwa kwenye kaunti fulani hivi nyingine hapo jijini. Ikiwa sasa nilikuwa sahihi, sijui huyu mwanamke alikuwa na biashara gani kuja hadi kwenye hii hospital, lakini kuona ilikuwa ni ya kibinafsi na ukubwa wake vilitosha kuonyesha ulazima wa mambo aliyokuja kufanya huku kote kwa yani kuonekana kwa mazito. Sasa na haikutuchukua muda mrefu kumtoa Vera kwenye gari baada ya kufikia sehemu ya malango na kuomba kitanda cha dharura kwa ajili yake. Naye sasa akalazwa hapo na wauguzi kuanza kumpeleka theater. Mtoto pia alihitaji kuwekwa kwenye kifaa cha kusaidia upumuaji wake na ukuzi mzuri wa muda fulani. Hivyo tukafanya hizo taratibu hadi kufanikisha. Ilibidi sasa nizungumze na madaktari kwa ufupi juu ya upasuaji niliomfanyia Vera na shida yake hususan kwa sasa. Na hiyo sasa ikarahisisha kazi yao kujua cha kumfanyia upesi. Batundu alikuwa na wasiwasi mwingi, lakini nikamhakikishia kuwa kila jambo lingekwenda vyema tu, kikubwa kumuomba Mungu aepushe hatari yoyote ile wakati wa upasuaji. Kwa hiyo hayo yote yalipokuwa ikifanyika, Tamia alikuwepo bado akiwa kama anasubiria matokeo. Sasa ikanibidi mimi nimfuate na kumwambia msaada wake wa hapo ulitosha, hivyo angeweza kwenda tu nyumbani au kokote alikokujua yeye. Akauliza ningefanya nini kuhusu utambuzi wa watu hao wahamiaji, kwa kuwa yeye alijuana na dokta fulani hivi hapo na ndo alitaka kufanya mpango kupitia huyo dokta ili familia ya Batundui isije kuzinguliwa. Nami ndo nikamwambia kwamba akaongea naye na kishamaliza sepe zake. Alibaki kunitazama tu kwa hisia za mkazo, yani akiwa hana amani, kwa sababu sikutaka kumwacha aihisi amani yoyote ile hata kama alisaidia. Ndio akawa sasa ameenda kufanya huo mpango wake, na baada ya hapo sikumuona tena. Sisi tukakaa hapo hadi alasiri, Eriet, Turam na Mama Trisha wakipata chakula mgahawa wa hospitali, lakini mimi na Batundui ndio hatukula. Vera akatolewa chumba cha upasuaji baada ya madaktari kufanikiwa kumuondosha kwenye shida iliyomsibu, naye Batundui sasa akafarijika sana. Alifurahi mno kiasi kwamba hadi akanikumbatia. Wakamtoa Vera huko na kumpeleka wodi ya kupumzikia, na gharama zote za matunzo Batundui alitoa. Eriet na Matrisha pia walifarijika sana baada ya Vera kutoka salama, na ndio tukapewa ripoti yake ya maendeleo, yani jinsi ambavyo angetakiwa kutunzwa akiwa hapo hospitali, dawa sijui na muda ambao angepona kabisa. Kwa hiyo mambo hayo yakaonekana kwenda vyema, Mungu akiwa sasa amesaidia kumpatia Batundui baraka hii kwa wakati mwafaka kabisa.
Na ilinikumbusha namna ambavyo mara kadhaa nilitumika kuwasaidia watu wengine. Hii ni kitu kilichoupa moyo wangu amani nyingi sana. Lakini kwa upande wake Batundui alifarijika kwa kiwango ambacho mwishowe alijua kingepungua, maana angetakiwa kuwaacha tena wapendwa wake ili kwenda kuwajibika kwa uajiri wake. Lakini akahakikisha anampatia Harriet kiwango kikubwa cha pesa aliyokuwa ametunza kwa ajili ya mke wake na watoto kwa muda ambao wangetoka hospitali ya matunzo, yani wakiwa hospitali alihakikisha ameshagaramia yeye kabisa. Na sasa ndio ikawa wakati wa kusema kwa heri. Ilimuuma kwamba aliwaaga wapendwa wake huku sasa bado Vera akiwa nje ya fahamu zake. Yaani angekuja kuamka na kukuta mumeo alishaondoka. Harriet alihuzunika mno na kusihi shemeji yake abaki walau hata kwa siku moja tu, lakini Batundui akamuelewesha kwa upole kuwa isingewezekana kwa wakati huo, lakini angetafuta nafasi ya kurudi tena kwa ajili yao. Ilikuwa imeshafika jioni na mapema mimi na yeye sasa tulipoamua kuondoka hospitalini hapo hatimaye. Na Harriet akanishukuru kwa dhati yote kuwa chanzo kikuu cha kuokoa maisha ya dada yake kwamba ni mimi. Kwa hiyo akaniahidi kwamba angekuja kunilipa kwa matendo yangu na ukarimu kwa namna niliyo ama nisiyotarajia. Nami basi nikarudisha shukrani kwa uthamini wake. Sasa Batundui akaruhusiwa kumuona mkewe kwa ufupi kabla ya kuondoka, maana hakuwa umefika muda wa kuona waliolazwa. Na alipomaliza kusema heri zake kwa Turam pia akajiunga nami kuelekea garini, tukisindikizwa na sura zenye huzuni na faraja za wapendwa wake. Alisononeka sana huyu mwanaume, lakini akajikaza kiume na kuingia nami kwenye gari, akirudia tena na tena kunishukuru kwa kumsaidia haswa siku hii. Kisha baada ya hapo ndio tukapaacha hospitalini na kuanza kuisaka Elgon View. Sasa tumekuja kulifikia jimbo ikiwa sasa imekwisha ingia saa 1 ya mapema. Giza lisiwe nene bado. Tulipita kwenye mgawa mzuri na kupata chakula ili kuiondoa njaa. Na angalau kwa muda huu tuliweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na familia yake Batundui na uhakika wa kwamba ingekuwa chini ya hali salama kwa miezi michache. Alionekana kuwa mtulivu tu, lakini najua tayari alikuwa ameshawakosa wapendwa wake. Hiki kifungo chake kwa Madam Bertha najua kilimvuruga sana bado, ila kwa sasa hakukuwa na namna, ingebidi tu kutulia na kuona kama ingetokea njia ya kubadili maisha yake apate nafasi ya kuwa na wapendwa wake. Kwa hiyo tukafika jumbani kwa Madam, na nikiwa hapo sasa nataka kushuka, Batundui akanipa shukrani kwa mara nyingine tena. Yaani bado hakuwa akiamini kama kweli pamoja na yote ambayo nilikuwa nimepitia mpaka kufikia hapa, ningeweza kuwa na moyo wa kumpigania yeye na hata familia yake kwa njia zote ili tu kumsaidia. Ama labda vipi kama angenifanyia kitu kibaya, eti tu kisa kaambiwa na mtu fulani kwamba nifanyie jambo baya, kumbe mtu mwenyewe hajui kesho yangu kwamba mimi kesho nitakuja kuwa nani kwake katika engo ipi. Kwa mimi nikamwambia kwamba sio na shaka jua lolote lile, na kwa kila jambo ilikuwa ni Mungu tu ndiye aliyewezesha tukafanikiwa. Kwa kuwa sasa yeye tuliacha mazingira ya familia yake kwenye mikono salama, ndio kuelekea sasa mbele angetakiwa tena kubuni namna nyingine ya kushiriki furaha na mkewe na watoto wake. Yaani atafute tu njia ya kujitoa kwa Bertha ili awe na familia yake. Najua lingekuwa ni jambo ambalo mimi nitamani kuwa na uwezo wa kulifanya kwa familia yangu Tanzania, lakini kwa sasa haikuonekana kuwezekana. Hivyo nikamtia moyo yeye apambanie hilo lake, maana kuwa pamoja na familia ile kwa ukaribu ndio jambo lililofaa zaidi. Alionyesha ufikirio wa hali ya juu kwa maneno yangu, akinitazama kama mtu mwenye mawazo mengi bado. Nami sasa nikaona ngoja nimwache tu ili kwanza nikashughulike na mtekaji wangu huko ndani. Tulikuwa tumeshajipanga vyema kwa yale ambayo yangeulizwa labda, na sikudhani sana kama Bertha angedadisi chochote, ila kuwa tayari ilikuwa ni lazima. Kwa hiyo mimi nikatangulia mpaka ndani na kibegi changu nikiwa sasa nahisi uchovu kiasi. Siku niliyotakiwa kupumzika hiyo, nami sasa nikawakuta Fodiah na Bhavin wakiwa hapo chini, sehemu ambayo ilikuwa na kama kaunta ndogo kule pembeni zaidi, na wakiwa wamekalia viti fulani hivi virefu ambavyo sikuwahi kuviona hapa kabla, na wakinywa waini huku sasa wanaongea kwa utulivu. Kwa hiyo nikaanza kuelekea. Walivalia kwa njia fulani hivi rasmi kama vile wanaenda au ndio wametoka kazini. Na leo sasa ndio nilikuwa namuona Bhavin tokea majuzi kule hospitali. Jamaa alikuwa ni mwenye mambo mengi, na yeye ndio akawa wa kwanza kuniona na kuita jina langu kwa shauku ya kadri. Fodiah pia akaniona na kuniita kwa furaha, nami nikawakaribia zaidi na kupeana nao salamu kwa uchangamfu. Bhavin sasa akagusia ishu zake kwenye kampuni kuwa Zinamla muda mwingi, ndio maana hatukuonana sana. Kwa hiyo nikaulizwa na vipi kuhusiana na matembezi huko nini? Mimi nijibu tu mambo yangu huko matembezini yalikuwa sodakta kabisa. Ndio mke wangu sasa akauliziwa. Yaani mimi ndio nikauliza ikiwa Bertha alikuwepo. Nao sasa wakaniambia ndio, alikuwa kwenye ofisi ile ya mikutano pamoja na vichwa kadhaa kutoka kwenye kampuni yake wakijadili. Bila shaka na Sebastian angekuwa huko pia. Na ilishangaza kiasi kwamba hawa wawili hawakualikwa, lakini nikamute tu nisiulize lolote. Kwa kufahamishwa hilo ikawa ni kuwaaga kwa ufupi kwamba ningekwenda kujimwagia kwanza na kisha kupumzika tena kidogo. Nao wakanisini rudi tena ili nijiunge nao kupiga story mbili tatu, maana Elisiana hakuwa kwenye mood ya kufanya hivyo. Kauli hiyo ikanifanya niwe makini na kuuliza kwamba walimaanisha kwamba ni Elisiana alikuwepo hapo nyumbani ama yani airudi leo kutoka hospitali kwa kuonekana alihitaji kupumzikia huko kidogo, lakini alitaka tu kukaa kivyake kwanza, hivyo aliishia chumbani huko. Sasa hiyo msikilizaji ikafanya niwaze kwamba huenda Elisiana kunikosa leo hospitali kulisababisha mwanamke huyo aje kabisa nyumbani kuniona, kwa sababu kwa mawasiliano isingekuwa rahisi. Sasa nami nikaona anyway, ngoja nitaona tu nitafute namna ya kuweza kuonana naye faragha. Sasa bila kuongeza lolote hapo, nikajipandia tu mpaka chumbani kwetu na Bertha na kuanza kwa kujisafisha mwili. Na nilipomaliza kuoga na kuvaa nguo nyepesi, wazo likawa ni kurudi huko chini ili sasa nikatulie na wakina Fodiah. Ningeangalia upepo wa hapa, labda ungeelekea vipi kunipa nafasi ya kumuona Elisiana kikaribu, lakini kama ingeshindikana basi ningesubiria tu wakati mwingine bora. Wakati nikiwa sasa naelekea mlangoni ili nitoke, ukafunguliwa kabla hata sijaushika, na malikia wa hili jumba akaingia. Bertha akanipita tu kana kwamba hakuniona nilipoendelea kumtazama mpaka alipokikaribia kitanda na kusimama hapo, akishika kiuno chake kwa mikono yote kama vile kuonyesha uchovu. Ikawa wazi kwangu kwamba alikasirishwa na jambo fulani hivi, na inaonyesha ni ya huko huko tu kwenye kampuni yake. Alivalia gauni jeusi lenye kubana mwili na kuvutia, refu tu lenye mpasuo hadi kufikia pajani. Sasa yeye baada sasa mdosa tena alikuwa amesuka yeboyebo zile nini yebo rasta kwa mbele, na alipendeza sana. Kwa hiyo nikaona ngoja nimfuate mpaka hapo alipokuwa na kusimama nyuma yake, nami nikamwambia kwamba nimerudi. Bertha akabaki kimya tu na kutoa mkono wake kiunoni akijishika huko usoni, nadhani kustiri tu udhiko lake. Hasa mimi nikamshika kiunoni na kupitisha mikono mpaka tumboni kwake kama kumkumbatia yani. Nami nikamuuliza kwamba hey baby mama, shida nini? Akaendelea kubakia kimya tu. Nikasema kwamba niambie nani anakusumbua? Basi akasema kwamba haya mambo yananichosha tu JC. Bado wasimu wenu wanawazingua ama? Sio hilo tu, ni hawa waliowekwa kwa yaani natamani hata ningekuwa hata inawezekana yani niache tu kila kitu mikononi mwa anko, lakini naye hataki. Kwa nini hataki? Anaishi chini ya hiyo ahadi aliyompa baba kunipa wadhifa aliokuwa nao, na kila mtu tu yani au respect yani bla bla tu. Yani hii yani imeshaanza kuniboa sana, maana mambo mengi kweli kweli wanatarajia yani ni, lakini si ndio unapenda hivyo? Kupenda nini? Kila mtu awe chini yako. Ha? Au respect sijui nini wadhifa. Naona kama ndo napenda. Na ili hilo lifanikiwe, ili uendelee kuwa juu, lazima ubebe mambo mengi. Ulifikiri kwamba itakuwa rahisi? Unajua kuna gharama, muda, nguvu, panda shuka, furaha chuki, faida hasara, vyote utakutana navyo na unatakiwa udili navyo tu. Usifikiri kwa kuwa labda uko juu basi kila kitu kitakuwa bata. Ukiwa juu ya kila kitu unahitaji kuthibitisha kwa wote kwa nini ni wewe ndio uko hapo juu. Kwa hiyo ni lazima ubebe kila kitu. Uchoke usichoke. Kwa hiyo yani lazima tu vitu utahusika wewe kuvibeba. Kwani umetoa wapi huu ushauri? Yaani unanitia moyo mimi? Yeah. Unajua Bertha, naona kama hii ndio kazi yangu. Ukiwa na mahangaiko moyoni, unakuja kwangu na kupoza rohoni. Ndio maana hujaenda pengine kokote, ila umekuja humu uliposikia Jessica rudi. Haya, mimi sina neno zaidi, asante. Asante sana rais wangu. Vipi za huko? Safi tu. Nimejaa tele kama unavyoniona. Wewe ndio usipaswi kuuliza.
Iko wazi ni mbaya. Yaani basi tu. Vipi waliokuja wameshaondoka? Yeah. Basi angalau upumzike. Kwa hiyo issue gani sasa hivi? Alafu bado hujatia na dawa, si ndio? Aliniangalia tu na kusema kwamba natakiwa niondoke. Nikabaki kumtazama tu kwa utulivu. Unajua hamna muda wa kupumzika kwa hili. Natakiwa ni waonyeshe hawa wajinga na hawa wanaotusumbua kwenye market ni waweke sehemu yao. Hawajui wanacheza na nani. Aliongeza kwa mkazo. Sasa mimi nikamshika mabegani nikamwambia kwamba sawa, wewe fanya kinachotakiwa ila ukumbuke tu kutostrain sana. Na nitajitahidi. No, uko hai mwenyewe. Umekula bata huko eh? Hivi unakuja tu kulala na kesho ratiba yako inaendelea kama kawa, si ndio? Yeah. Sio hivyo, kawaida tu. Kwa hiyo kwani wewe utarudi saa ngapi? Sijajua, vita niliyokuambia ndo imeanza kuwa ya moto. Mimi na anko tutaimaliza kimtindo tu. Wataona tu. Kwa hiyo unaondoka na anko? Yeah, wote tunaenda. Nitaka nikuone kwanza lakini kabla yeah, naelewa usijali. Utaka kuja kudeka kidogo, si ndio? Bertha alizungusha macho yake tu na kutazama pembeni huku akitabasamu. Basi nami nilivyoona tabasamu lake, kwanza hii ndio ilikuwa ni sehemu yake ya raha. Na mimi sasa niliendelea kujitahidi sana kumpatia hiyo hisia ili aendelee kutuliza makeke kwa upande wangu ambao alikuwa amebakia yawe tu ya huko nje. Na nilikuwa nimefurahi kujua kwamba angeondoka na mjomba wake sasa hivi. Hivyo nafasi ya kulifata penzi langu jipya ingeweza kujengeka. Akiwa amepata tulizo kutoka kwangu, Bertha akanipiga busu ya kuaga na kusema niwe mwangalifu nisije kufanya jambo lolote litakalomuudhi akirudi. Kwa hiyo nikatabasamu tu pale kama mjinga na kumkubalia, kisha akaniacha na kwenda kabatini kutoa sijui nini na kuweka mkobani, alafu sasa akarudia tena kunishika mkono nasi tukatoka kwa pamoja. Ilikuwa ni saa 2 na uchafu sasa. Tukafika pale chini na kuwakuta Bhavin, Fodiah, Valentiana pamoja na Tamia. Walikuwa wamesimama sehemu ya viti sofa vya kupumzika wakati huu, na wanawake hao vijana walikuwa ndani ya mionekano ya kutoka inaonekana. Kama sio kwamba labda ndio walifika hapa kutoka mahali fulani. Sijui sana ikiwa Tamia alirudi huku moja kwa moja, lakini muonekano wake kuwa tofauti sasa ilimaanisha lazima angekuwa amefika kabla yangu. Kwa hiyo walipotuona mimi na Bertha wote wakaanza kuja upande wetu isipokuwa tu Tamia ambaye alibaki kasimama tu pale pale na kutazama kiumakini. Walinzi wawili wa Bertha walisimama sehemu ya malango ya kuingilia. Asafodi akasema kwamba gari inasubiri huko, tuko tayari kwenda. Sebu ameshatangulia na Mr. Gonze. Bertha akatikisa tu kichwa kuonyesha kaelewa. Asa mimi nikamuuliza Bhavin ya kwamba na nyinyi mnaondoka? Mwanamume huyo akajibu ya, tunaenda simama na madam. Asa Bertha akasema na nyie? Bertha akauliza hivyo akiwa ameelekezea swali hilo kwa Valentiana. Valentiana akasema, oh, we are going to part for a bit auntie. Tammy, let's go. Valentiana alisema hivyo kwa kubabaika huku akimuita mwenzake. Sasa Tamia akatusogelea pia. Fodiah akasema kwamba kwa hiyo wote yani twamkimbia JC, eh? Fodiah alisema hivyo kutani tu. Mimi nikatabasamu kiasi, naye Bertha akanishika begani na kusema kwamba husband amechoka. Leo iwe ni siku yake tu ya kupumzika. Basi Valentiana akasema kwamba kupumzika as in rest? Uncle JC left today to go sightseeing and you call that rest? Valentiana alisema hivyo akimaanisha kwamba JC kaondoka leo kwenda kuvinjari maeneo fulani, alafu hiyo uiite ni kupumzika. Sasa mamake pamoja na Bhavin wakacheka kidogo, naye sasa Bertha akatabasamu na kumuuliza mwanadada huyo ya kwamba how would you define resting? Staying put and doing absolutely nothing, but with Uncle JC it would be to stay put with your next to him. Aliongea hivyo. Maneno yake ya kumpamba Bertha akamfanya madamu acheke kidogo, na wengine wakacheka pia isipokuwa Tamia. Mimi sikumwangalia mwanamke huyo hata kidogo, lakini macho yalinionyesha kwamba alinitazama sana, na hilo ndilo lilifanya nisitake kumtazama hata mara moja. Hasa Fodiah akasema kwamba Tiana anaongea mno. Bertha akasema maneno mengi ndiyo nahisi amefuata toka kwako. Bertha akatania hivyo. Sasa Fodiah akacheka na kusema kwamba mimi siongagi hivyo sana. Bertha akauliza kwamba eti ni kweli Bhavin? Sasa Fodiah akasema sasa kwa nini muulize Bhavin? Fodiah alisema hivyo na nikaingilia kati nikasema yeye ndio anakujua vizuri zaidi. Niliingilia kati kwa kusema hivyo. Bertha naye akaongea kirafiki tu akasema kwamba ya kabisa, aseme kama na wewe hautoku mno. Basi Bhavin alikuwa akitabasamu tu.
Sasa naye Valentiana akasema kwamba oh, mommy talks a lot true. You say in Swahili kama chiriku eh? Kauli yake ikamfanya Bertha na mimi tucheke kidogo kwa furaha. Kisha madam akasema kwamba chiriku? Chiriku, where did you hear that? Basi Valentiana akasema kwamba I read a comment on TikTok. So he wrote it. Valentiana akajibu hivyo kwa shauku. Asa Fodiah alikuwa akitabasamu tu kwa furaha tu. Na ndio hapa Ria akaonekana akija huku sasa akiwa amebeba sahani pana ya mraba iliyokuwa imewekwa vyombo vya kulia vilivyofunikwa pamoja na glasi yenye juisi baridi. Alikuwa akija upande wetu na kuonekana kutaka kutupita. Sasa naye Bertha akamuita. Ria akaitikia. Bertha akasema kwamba unapeleka wapi hicho? Ria akajibu kwa madamu Elisiana. Bertha akakunja uso kimaswali. Ilikuwa ni kama hajaelewa. Sasa Fodiah akamuelewesha kwa kusema ya kwamba Elisiana yuko chumba ya annex, anampelekea huko. Bertha akatabasamu kiasi na kuangalia pembeni ikiwa imeeleweka hiyo. Sasa mimi mwenyewe sikuwa najua kwamba Elisiana angekuwa annex bedroom, lakini sasa ilikuwa wazi kwa nini mwanamke huyo aliamua kutulia zake huko. Fodiah akamwambia Ria apeleke chakula hicho na mwanamke huyo akaondoka zake. Sasa hiyo annex ilikuwa nje ya jengo hili kufikia jengo lingine kwa kule nje. Bertha akawatazama wadada wadogo hapa na kusema kwamba alright, tutaondoka. You two be good. Isije kusikia mmezua fujo huko mnakwenda. Valentiana alitoa tu tabasamu pana kama la Paula Kajala, akiwa sasa ni mwenye spirit nzuri kweli kweli, lakini Tamia akawa amebunda tu kama mtu aliyekosa amani. Bertha akauliza kwamba Tamia, mbona uko kimya sana, kuna shida? Umakini sasa ukageuziwa kwa mwanamke huyo na bado sikumwangalia hata kidogo. Valentiana akasema kwamba yani auntie, I don't get either. We plan to this with much gusto. But sasa Tami kama vile ako out of mood. Valentiana aliongea hivyo, Tami akamwambia kwamba sio hivyo, it's not like that. Si nimeshajiandaa tunaenda jamani ama? Valentiana akasema don't talk too much Swahili, you might accuse me. Valentiana akamwambia hivyo na kumfanya mama yake atabasamu. Sasa mimi nikamwangalia Bertha na kuona jinsi alivyomtazama mdogo wake kwa umakini. Naye Bhavin akasema ya kwamba you should get going now, madam. Basi alimsihi kistaarabu tu kuwa waondoke, lakini Bertha hakuacha kumtazama Tamia, naye akasema ya kwamba nilipata notification kwamba leo uliondoka Eldoret. Tamia akamwambia sasa kauli hiyo ilikuwa ni kama imeelekezwa kwake, lakini hakusema lolote. Bertha akamuuliza kwamba ulienda wapi? Sasa mimi nilikuwa natazama mbele, yani kwa sehemu niliyosimama, Tamia alisimama pembeni zaidi ya uso wangu, na hivyo nikaweza sasa kumuona aliponitazama baada ya Bertha kumuuliza hivyo. Bertha akauliza tena, umesikia nilichosema? Hali fulani hivi makini ikawa imeingia hapa, wengine wakimtazama mdogo mtu, nami nikaendelea kuangalia mbele kwa sasa nikiona kwamba bado Tamia aliendelea kuniangalia. Bertha akanitazama kiumakini zaidi na kisha kumwangalia mdogo wake tena, naye akauliza kwamba kwa nini unamwangalia Jesse? Sasa mimi nikamtazama Tamia hatimaye kiumakini tu, naye akaacha kuniangalia. Basi Valentiana akauliza kwamba hey, Tami, is there any problem? Why aren't you answering? Alijibu hivyo, Tamia akaendelea kubakia kimya tu. Basi Bertha akatoka upande wangu na kuanza kutembea taratibu kumsogelea mdogo wake, naye Tamia akamwangalia kwa namna fulani vya kujihami. Sasa Bertha akanyanyua kidole kimoja kumwelekea Fodiah baada ya yeye kutaka kuongea jambo fulani, maana alitaka kuanza kuzungumza akisema kwamba madam. Bertha akamnyosha akamwambia shh, usiongee kitu. Hapo sasa akiwa mbele zaidi ya Tamia, naye akasema kwamba nijibu, kwa nini umemwangalia Jesse? Sasa mimi nikafumba macho kidogo na kutazama pembeni, kwa kuwa sasa ilionekana wazi kwamba Tamia alikuwa karibu kutibua kila kitu. Bertha hakutaka tena kujua alikokuwa, bali kwa nini aliniangalia namna alivyoniangalia. Yaani Tamia kuulizwa kwamba nasikia ulikuwa sehemu fulani, Tamia anaanza kunitazama mimi. Bertha kama ameshashtukia mchezo. Kwa nini Tami kuulizwa kwamba alikuwa wapi, badala atoe jibu ananiangalia mimi? Yaani alikuwa hajui kabisa kuigiza huyo mwanamke. Sijui ni jibu gani Tamia angetoa ambalo lingetosha kuepusha hali mbaya iliyovizia kutokea, ama huu ndio ungekuwa mwanzo wa ishu yangu na Batundui kutibuliwa. Sasa basi, msikilizaji, sijui nikwambie, sijui nisiongee, natamani nikwambie, lakini roho inaniambia Luka, just calm down, tulia, tulia, tulia. Natamani nikuelezee msikilizaji sehemu inayofuata. Naomba uweke kama ushahidi, uweke kama ushahidi Na kuambia tu sehemu unaofuata utaenjoy sana sana sana, moto unakwenda kuwaka. Langu jina ni Lucas Lumbasi, mtayarishaji Elton Tony. Naomba tu niishie hapa, uwe na wakati mwema, bye bye.